Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Niweze kujitolea mimi figo yangu moja niweze kumsaidia basi, kwa sababu yeye ni kijana bado ni ana umri mdogo, mpaka kupelekea figo zake zote mbili kufeli.
Alikuwa akiishi kwenye mazingira gani wakati akiwa anakua mpaka kufikia huo umri wa miaka 16 ndo akaanza hilo tatizo?
Alikuwa anaishi kwenye mazingira tu ya kawaida ya kifamilia.
Na hili tatizo umeishi nalo kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi ni miaka 8.
Kushoto kwangu nimekaa na Innocent Verano ambaye ni baba wa kijana huyu, lakini cha ajabu ni kwamba baba huyu ameamua kujitolea figo yake moja kwa ajili ya kumsaidia kijana huyu ili aweze kuishi. Pamoja na hayo, baba huyu anasema kwamba anaomba Watanzania pamoja na jamii kwa ujumla waweze kujitokeza kwa ajili ya kumsaidia kuweza kupatikana kwa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya matibabu yote ili huyu kijana atakapopandikiziwa figo aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Karibu kwenye exclusive interview ambayo tutazungumza nao waweze kutueleza jinsi ambavyo kijana huyu alivyopata tatizo, tuweze kufahamu je, ugonjwa huu ulitokana na nini, lakini pia tuweze kuzungumza jinsi ambavyo baba huyu alivyoweza kupambana na mtoto wake. Kwa mujibu wa maelezo ya baba mzazi wa kijana huyu, anasema kwa kipindi cha miaka 8 ambayo mtoto wake amekuwa akisumbuliwa na tatizo hili la figo zake kushindwa kufanya kazi, amekuwa akitumia fedha kwa ajili ya matibabu ambazo ni kiasi cha shilingi 600,000 kila wiki.
Mtoto wangu Verano alianza kuugua akiwa na miaka 16, akiwa anasoma form 3. Ndo alianza kuugua, alikuwa anaugua tu kama kawaida, tunampeleka hospitalini, anapatiwa matibabu, anarudi nyumbani, anaendelea na shule. Kipindi hicho anasoma form 3. Baadaye tena akaja akawa analalamika swala la miguu, tukaja tukampeleka hospitali moja ya Kilimanjaro iko hapo mjini. Wakamwangalia wakasema tunaona damu yake ikiwa inapungua, kwa hiyo tunakuomba tukurifaa uende KCMC kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo wakatupa barua tukaenda KCMC. KCMC pale wakampokea, wakamlaza, wakawa wanamfanyia uchunguzi. Kwa hiyo alikaa pale ndani ya wiki moja kama na nusu. Baadaye, baada ya vipimo wakaja wakasema mtoto figo zake zote mbili zimefeli. Na kipindi hicho cha 2016 nakumbuka utaratibu wa dialysis kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro kulikuwa hamna. Kwa hiyo dialysis ya kwanza kabisa tulienda kuifanyia Seliani Arusha 2016. Kwa hiyo tuka kipindi hicho akaendelea kufanya dialysis 2016, 2017 mwanzoni, 2016, 2017 mwanzoni. Kwa hiyo alianza 2016, 2017 mwanzoni hospitali ya KCMC wakaanzisha hiyo huduma ya kufanya dialysis kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo. Kwa hiyo tukatoka kutoka Arusha kule Seliani tukarudi hapa KCMC ambapo ndipo anapofanyia dialysis yake mpaka sasa.
Okay, nyie mlipojaribu kuchunguza au kuuliza kwa madaktari, mliambiwa chanzo cha figo zake mbili kufeli akiwa na umri mdogo kiasi hicho ni nini? Waliwaeleza ni shida gani?
Kwa kweli ndugu mwandishi, hilo swali hata mimi nilikuwa najiuliza, lakini pia nikawauliza madaktari, maana wanasema watu wengi wenye tatizo la figo labda huenda wanatumia vilevi, pombe kali, labda wavuta sigara, lakini wenye matatizo ya presha, sukari, ila kwa vitu vyote hivyo kwa kijana wangu alikuwa hana kwa kweli. Kwa hiyo ilitupa wakati mgumu sana, tukawa tunawauliza madaktari wakasema hata sisi hatuelewi, inawezekana tu ni mfumo wa maisha labda umesababisha kitu cha namna hiyo mpaka kupelekea figo zake zote mbili kufeli.
Alikuwa akiishi kwenye mazingira gani wakati akiwa anakua mpaka kufikia huo umri wa miaka 16 ndo akaanza hilo tatizo?
Alikuwa anaishi kwenye mazingira tu ya kawaida ya kifamilia na hakuwahi kuugua, labda useme tulimpa dawa akatumia muda mrefu, hapana. Ni maisha ya kawaida tu, alikuwa anaenda kwa sababu kipindi hicho alikuwa anasoma day. Kwa hiyo alikuwa anaenda shule, anarudi nyumbani, anaenda shule, anarudi nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ni mazingira ya kawaida sana ambayo alikuwa anaishi, mazingira ya kawaida tu ya familia.
Hali yake kwa sasa ikoje baada ya kufanya uchunguzi na kubaini kwamba ana tatizo la figo zake zote mbili kufeli?
Kwa kweli hali yake kwa sasa anaendelea vizuri endapo anakuwa ametoka dialysis.
Asipoenda dialysis inakuwa ni tatizo kwa sababu ile sumu inajaa kwenye mwili na mteso. Kwa hiyo kuna sumu, kuna maji. Kwa hiyo wanapoenda dialysis maana yake ni kwamba wanaenda kuchuja ile sumu kwa kutumia mashine na wanachuja pia maji, ambapo sasa kwa kawaida sisi figo zetu kama sisi ndo zinafanya kazi hiyo. Lakini sasa kwa sababu figo zake zimefeli, haziwezi kuchuja ile sumu wala haiwezi kuchuja maji. Kwa hiyo afya yake inaimarika pale anapotoka dialysis. Lakini asipokwenda dialysis kwa kweli hali yake inakuwa ni mbaya sana.
Tumefika hapa pia kwa ajili ya kuzungumza na wewe kwa sababu umeona baada ya hilo tatizo kuwa kubwa, wewe mwenyewe umeamua kujitolea kutoa figo yako moja kwa ajili ya kumpatia ili aweze kukaa kwenye hali ya kawaida. Kwa nini ulifikia uamuzi huu?
Kwa kweli nilifikia uamuzi huo kama mzazi kwa sababu moja kubwa. Tokea kipindi cha mwaka 2016 alivyopata tatizo, kiukweli mimi sikuwa nimekaa katika utulivu. Yaani hakuna kutulia, familia nzima hakuna utulivu. Safari za hospitali zimekuwa nyingi. Kwa mfano hospitali kama Dar es Salaam, nimeshazunguka hospitali nyingi sana kwa ajili ya matibabu yake. Na ukiangalia sasa, kama utulivu ukikosekana, ina maana huwezi kufanya shughuli yoyote. Huwezi kufanya kazi kama ni mfanyakazi, kama ni biashara pia huwezi kufanya biashara katika hali ya utulivu. Kwa hiyo imekuwa ni hali ya hospitali kipindi chote. Kipindi chote ni kipindi cha hospitali mpaka sasa. Kwa hiyo nikaona kama baba ni namna gani naweza nikamsaidia basi kuondokana. Kwanza yeye mwenyewe akitoka dialysis anasema amechoka, anasema anapata, maana zile mashine za dialysis zinapochuja sumu na maji zinatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza akija kutoka dialysis amechoka kiasi kwamba kama mzazi unamuonea huruma. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kwa yote haya nione sasa nimefikia wakati niweze kujitolea mimi figo yangu moja niweze kumsaidia basi, kwa sababu yeye ni kijana bado ni ana umri mdogo, ana future yake ya baadaye. Nikaona basi ni vema niweze kumsaidia ili na yeye baadaye aweze kuja kuwa na maisha yake na familia yake kwa namna moja au nyingine.
Okay, wakati unafanya mchakato wa figo, kuna watu ambao uliwashirikisha wakagoma.
Yes, mchakato wa kutoa figo, ndugu mwandishi, sio mchakato mdogo. Na kuna dhana imejengeka kwenye jamii yetu kwamba unapotoa figo ina maana tayari umeshajihatarishia maisha. Hapana, sio kweli. Kwa sababu unapotoa figo moja unaweza kuishi na figo moja. Kwa sababu yeye figo zake zote mbili zimefeli, ina maana mimi naweza nikampatia moja akaendelea kuishi na mimi nikabaki na moja. Maisha yakaendelea. Kwa hiyo dhana ya watu ile imejengeka, ndio maana watu wengi ukimgusa kwamba sasa anatakiwa uchangie figo, watu wengi huwa wanakataa. Wanaona kama sasa tayari umeshajiweka karibu na kifo, kwamba sasa na hiyo moja ikija ikifeli itakuwaje. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tukishirikisha kwenye familia, na tulianza hivyo kwa sababu mimi nilikuwa ni baba, ndio nilikuwa najaribu kukimbizana huku na huku hospitali na nini, gharama za matibabu ni baba hata kama unashirikiana na familia, lakini baba unakuwa kipaumbele. Kwa hiyo nikawa nimejaribu kuanza na ndugu na nini, lakini hawakuonyesha ule ushirikiano. Kwa kweli ndugu mwandishi, siwezi kukumbuka ni kiasi gani, lakini kiasi kikubwa cha pesa, kwa sababu dialysis yake moja akienda ni shilingi 200,000 na anatakiwa aende dialysis mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kipindi gani ameweza kufanya dialysis. Lakini baada ya pale kuanza kupambana mwanzoni, basi angalau tulikuja tukapambana pambana hapo kuangalia kama anaweza akapata bima ambayo ingeweza kumsaidia kwa vitu vidogo vidogo, na ndio ambayo anaitumia mpaka sasa hivi. Lakini kwa gharama kwa kweli ni kubwa sana. Kwa gharama sasa hivi kiasi ambacho kinahitajika ni kama milioni 50. Maana yake hiyo inajumlisha masuala ya upandikizaji wa figo pamoja na mambo mengine yote. Kwa sababu baada ya kupandikizwa figo, si kwamba lile swala linakuwa limeishia pale. Kuna dawa ambazo anatakiwa atumie si chini ya mwaka mmoja, miaka miwili au mitatu kwa ajili ya kulinda ile figo ambayo iko kule kwenye mwili wake. Kwa hiyo unaona ni namna gani basi baada ya pale, lakini atahitaji huduma za kihospitali mpaka ile figo iweze kukaa vizuri kwenye mwili wake. Kwa hiyo hicho kiasi basi kinaweza kikaa kimejumlisha mambo yote. Kwa hiyo ukiangalia kiasi cha milioni 50 ni pesa nyingi kwa sasa. Na mimi nimeamua kujitolea mwenyewe kwa figo kwa ajili ya kumtolea mtoto wangu.
Basi nilikuwa ninaleta ombi langu kwa ndugu, jamaa, marafiki wa Tanzania wenzangu, Wizara ya Afya, lakini hata kwa rais wetu Mama Samia kama anaweza kuliona hili basi kuweza kunisaidia kupata hicho kiwango cha pesa ili tuweze kuweza kumsaidia mtoto wangu kwenye upandikizaji wa figo.
Watu wanakupataje, labda namba yako?
Mimi kwa namba ya simu unaweza ukaipata kwa namba ya Tigo ni 0674 48 17 40, Innocent Verani Kobero. Lakini nina namba nyingine pia tena ya Airtel ya 0689 30 37 47. Hiyo ni ya Airtel.
Baada ya kuzungumza na baba mzazi wa kijana huyo, sasa tunaye hapa kijana ambaye tutazungumza naye.
Kwa majina naitwa Verano Innocent. Ndio ninasumbuliwa na tatizo la figo kutoka mwaka 2016 mpaka sasa hivi 2024 nakuwa kwenye dialysis. Nimekuja kwenye umma wa Tanzania waweze kunisaidia niweze kufanya transplant ili niweze kutoka kwenye mashine na kuishi kwenye maisha kawaida kama watu wengine wanavyoishi. Maana maisha ya dialysis yamekuwa ni magumu sana, nakuwa nachoka, nashindwa kuendelea na masomo, shughuli za kijamii nashindwa kufanya, nakuwa ni tegemezi kwenye familia. Kwa sasa hivi sipo shule, baada ya kumaliza form 4 2017 nikashindwa kuendelea baada ya kuzidi kuumwa na kuendelea na dialysis. Ukifanya dialysis unakuwa unakosa nguvu, unachoka. Yaani unakuwa kama, yani siku nzima inakuwa inaishia kwenye kulala. Ile siku ya kwenda dialysis unaishia kwenye kulala, maana mwili wote unakuwa umechoka.
Unazungumziaje kitendo cha baba yako kuamua kutoa figo yake ili aweze kukusaidia wewe kwenye tatizo lako hili?
Sijachukulia kawaida, maana ni kama vile surprise, kwa sababu tumejaribu kutafuta kwa ndugu wa pande zote, upande wa baba na upande wa mama, lakini wote wanakuwa na hofu na uoga, wanakuwa wanashindwa kujitolea kwa sababu ya uoga wanakuwa nao. Toka nimeanza dialysis maisha yamekuwa ni magumu sana, maana nakuwa nachoka sana, maumivu, miguu kuuma, mwili kuchoka, damu inakuwa inapungua, nakuwa nachoma sindano, nakuwa kila mara nashindwa kufanya kazi, hata kutembea natembea kwa shida, miguu inakuwa inauma. Kwa sasa hivi na miaka 23.
Na hili tatizo umeishi nalo kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi ni miaka 8. Upendo wa baba umekuwa kwa kiwango cha juu, maana toka mwaka 2016 mpaka sasa hivi tupo naye, tunashirikiana, ananisaidia kwa kila jambo mpaka tumefikia stage ya mwisho. Tumekosa mtu wa kujitolea figo kwa ajili yangu, lakini yeye amekuwepo, ameweza kunisaidia. Nimeshukuru sana.